Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Kulike, share na kucomment kwa kila habari tunayokupa. Naam, kama unavyojua sisi ni watu wa michezo, lakini kwa matukio makubwa yanayotokea katika nchi yetu ya Tanzania pia hatuna namna zaidi pia kuyaripoti pia. Naam, kwa habari kama unavyojua taifa letu la Tanzania lina simanzi kubwa, kama sio huzuni ambayo ni ya kusikitisha, kama sio kuhuzunisha, ni kwamba kama tulioyasikia huko mkoani Morogoro kwamba ndugu zetu takriban saizi 70 wamefariki, zaidi ya 70 wamefariki kutokana na ajali ambayo kiukweli hawakupenda itokee, lakini ndio hivyo tena, kazi ya Mola haina makosa tunasema kwa wanadamu, na tusingependa itokee kama vile, lakini ndio hivyo tena, mambo yametokea hivyo tu. Kinachotupasa saizi ni kumshukuru tu Allah na kuendelea kufanya mambo mengine ambayo kiukweli tunatakiwa tujifunze Watanzania kuwa makini na haya yanayotokea, kwani kama unavyojua mambo ni mengi katika dunia ya sasa na magumu ni mengi yanayotupata. Ajali ya Morogoro mpaka hivi sasa wanasema watu takribani 70, zaidi ya 70, na majeruhi ni wengi kweli kweli. Tunawaombea heri kwa Mola, majeruhi wazidi kukaa vizuri, wazidi kurecover, wazidi kuwa katika afya njema, kwani njia yote wote tunapitia njia moja. Kwa wale waliofariki wote tunapitia njia moja, lakini kwa wale walio majeruhi tunazidi kuwaombea heri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie heri, wapone, ili tuweze kuungana nao katika majukumu ya kulijenga taifa kwa hapa na pale, kwani dunia ina mambo mengi. Na kiukweli Wanavumbua TV tunazidi kuwapa pole, tunazidi kuwapa pole wale wafiwa wenyewe tunawaambia pole. Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nao, atawapa wepesi, na serikali pia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko pamoja na wafiwa, na tunazidi kuwafariji, tunawaomba wazidi kukaa vizuri ili waweze kuyasahau yale yaliyotokea, kwani dunia hii wote tunapita na safari yetu ni moja. Mpaka hivi sasa wanakuambia majeruhi wengi wanaendelea vizuri katika hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro. Pia wale waliopewa rufaa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili pia bado wanaendelea vizuri. Hivyo sisi tunazidi kuwaombea pole na tunazidi kuwaombea heri kwamba walikae vizuri, walikave mapema, wakae katika afya nzuri. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na waja wake. Naam, sisi pia tunazidi kujifunza kwamba kwa yale yote yanayotokea kuwa makini, kwani ajali kama hizi tunazidi kuomba kwamba zizidi kutuepuka, na tunatakiwa tuwe makini na yote yanayotokea, kwani ajali kama hizi kiukweli tunatakiwa tujiepushe nazo na hatutakiwi kuzisogelea sana.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.